Anaadhimisha. Mungu atakutetea, atadhihirika, ataonekana kila kona. Sio wewe umegundua kuna watu wanashindana na wewe kule ofisini kwako, wanakuloga na wanataka uende Tanga ukaloge. Wamekuloga kutokea Sumbawanga na wanataka uende Tanga ukaloge. Wamekuloga kutokea Upareni, wanataka uende Usukumani na wewe ukaloge. Wamekuloga kutoka siu Undengereko huko na wanataka uende siku wa Makua na wewe ukaloge. Nisikize nikwambie kitu, hata kama wakikuloga kutoka Kongo, si kutoka wapi, uchawi si kutoka wapi, wewe unajua mwenyewe utajua, haijalishi. Wewe umegundua wanakuloga. Nisikilize, beba nia ya Kristo, maana mtu aliyebeba nia ya Kristo hawezi kulogwa kwa namna yoyote. And there is no way. Haiwezekani mtu amebeba nia ya Kristo anafunikwa na utukufu mkubwa wa Mungu, uchawi hauna nafasi kwake. Rakamando, haleluya, hawezi kulogeka tena, maana huyo mtu amekuwa converted, sio binadamu wa nyama na damu tu ya kawaida. Oh, ana utofauti ndani yake, amebeba vinasaba vya kimungu ndani yake, hawezi kuwa wa kawaida. Haleluya! Umekuwa kiwanda cha Mungu, unalindwa kama kiwanda. Haleluya. Hata nikupe mfano mmoja. Hakuna binadamu yeyote yule duniani ambaye asingependa kwamba yeye kukipambazuka asubuhi ameketi tu pale, amenyosha miguu yake kwenye sofa hapo sebuleni, ametulia tu, saa mbili mbili hivi kaletewa kamtori, saa tatu tatu, saa 3:30, saa 4 supu imekuja, nguo zimefuliwa, kila kitu kiko sawa, kinaenda, amenyosha tu miguu hapo. Hakuna binadamu awe mwanaume au mwanamke ambaye hapendi hiyo. Hakuna binadamu ambaye hapendi hiyo. Nisikilize nikwambie kitu. Kweli unapenda kuhudumiwa kwa namna hiyo? Hata wewe, hata mimi ningependa hivyo. Nisikilize. Sikia nikwambie. Ni kweli kabisa unapenda hivyo. Lakini sasa mziki uko wapi? Mziki sio kuhudumiwa. Mziki ni kubeba mimba na kwenda leba. Ngoja nikupe mfano mmoja. Zamani utakuta familia wameishi kula vyakula duni kabisa kwa muda wa mrefu tu, kwa sababu hakuna namna, hakuna chakula. Lakini ghafla mama wa hiyo familia akajifungua, utashangaa amejifungua, unashangaa anakunywa supu. Wao watoto wanaweza kufikiria kwamba unajua sasa huyu mzee alikuwa na hela lakini aliamua kuificha. Nisikiza, hata kama hakuwa na hela anapambana iwezekanavyo. Kwa nini anapambana iwezekanavyo? Ni kwa sababu huyu mtu amefanya kitu cha ziada, amehatarisha maisha yake ili huyu aitwe baba. Kwa hiyo anapambana iwe iwavyo, ili mradi huyu mtu anapata mahitaji ya msingi ya kurudisha mwili katika hali yake. Kwa nini? Kwa sababu amehatarisha maisha yake kwa sababu yake. Kwa hiyo kinachofanya anywe supu kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, ni ule uzao, ni ile kuriski, ni kule kubeba mimba. Unataka kunywa supu na wewe beba mimba, ndio beba mimba, jifungue. Sasa watu wanataka kuhudumiwa na mbingu, wanataka kuhudumiwa royal, unataka kuhudumiwa kabisa kikuhani, unataka kuhudumiwa namna hiyo. Kubali kubeba yale ya Kristo, kubali kuibeba nia ya Kristo, utahudumiwa. Oh, haleluya!